Tuko na DalaliMwanamke, dalali pekee ambaye ameweza kutupa watangazaji wa Wasafi viwanja
Kuishi hapa hapa. Nini Dalali Mwanamke,
Na
bure kabisa, hata mia hatujalipa.
Ndio,
Sasa kuna watu ambao dalali hapa alizungumza kitu kimoja kwamba baada ya sisi kwenda kule Kigamboni watu kama ndo waliamka zaidi, na hicho mimi nimekishuhudia kwa sababu baada ya kuposti kwamba niko Kigamboni na picha zile ambazo zinaonyesha Adela Plot pale, nilipata DM zaidi ya 100.
ndio, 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 ndio.
Sasa naomba nizisome hizi kwa uchache, alafu nitampa dalali pia ataweza kuzifanyia kazi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mvivu sana kuingia DM.
Zisome,
Angela Joseph anasema Adela, mimi nataka kiwanja ila nipo Dodoma.
Utapata.
Yes, Mr. Eric Vin anasema I'm serious, nataka kiwanja. Irene Diamond anasema dada love, mimi nataka kiwanja but niko nje ya nchi, nitafanyaje? Uwi Kigamboni napataka. Hizi hapa nazisoma. Pia Charles Simon anasema mimi nahitaji hicho kiwanja my friend, niunganishe na dalali. Zipo nyingi kweli kweli. Prince Urio anasema viwanja huko shilingi ngapi square meter?
Ndio.
Kwa hiyo da. Leonard Alois naye pia anasema nataka kiwanja ila anamwamini huyo dalali. Watu wanakuwa na maswali mengi kweli kweli.
Tuamini sisi.
Tuamini sisi.
Hatuamini sisi na chochote kitakachotokea sisi tutaweza kuwajibika.
Kama mwingine huyo hapa anauliza Seki, naomba samahani, naomba kuuliza maana mimi namsikiaga tu huyo jamaa anajiita DalaliMwanamke, ila sasa mbona yeye ni mwanaume? Huyu anaitwa Nasibu Fasi,
Swali tata hilo.
Mimi nimesoma procurement.
professional kabisa.
Nina kadiploma kangu ka procurement CBE nimemaliza mwaka 2014.
Ndio,
Alhamdulillah. Kwa hiyo sio unajua kazi ya udalali watu wamezoea kuifanya kama mbadala wa mtu aliyeshindwa shule.
hongera, hongera sana. Ndio, ni kazi kazi tu.
Yaani ilizoeleka maana yani extra kazi fulani ambayo mtu ameshachemka shule anaona ngoja sasa nitafute mishe gani? Anajikuta dalali. Kwa hiyo sasa mimi siifanyi kama mtu aliyeshindwa shule.
Au niwe mwigizaji, zipo kazi.
Hapana. Ni kitu tu ambacho nimeona, nilikaa nikafanya research yangu nikaona nifanye udalali. Ila wakati nipo chuo mwaka diploma yangu mwaka wa mwisho
Ndio,
niliwahi kuwa na biashara zangu za uwakala, Tigo Pesa, M-Pesa.
pale pale chuo nakuwa tunaendelea na masomo.
Sasa yani ile ndio nisomesha mimi, nisomesha mwenyewe.
Oho, hongera, hongera sana.
Kwa hiyo sasa nikataka niuze line ya Tigo. Kuna kipindi line ya Tigo zilikuwa dili sana, unaweza kuuza 800,000, sio nini nini, zilikuwa dili. Sasa nikamtafuta dalali wa kwanza nikuta mtandaoni, kumpigia simu akaniambia hiyo line bwana inauzwa 600,000 sasa hivi bwana. Mimi kama nataka 600,000, akaniambia 300,000 bwana dalali. Nani maana 600,000 haziwezi kuuzika. Sijui si madalali. Yaani kunichekecha.
Ndio.
Nikampa tangazo saa 1, saa 4 akanipiga simu, njoo Mlimani City na kila kitu kwa notebook lao lile lile nini nini.
Ulifanyaje? Ulimpa tangazo vipi?
Yaani nilimcheki, alikuwa ni dalali mkuta Instagram.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia nauza line yangu ya Tigo, nipostie.
Ulimwambia aposti.
Nipostie. Kwa sababu mchana naenda pale yeye anapoa 600,000. Kwa akanipa mimi 300,000 na yeye akapata 300,000.
Wewe unashangaa.
Mimi nikaona inakuwaje kwaje hii? Mimi na property, yeye ana property. Bado tumeenda sawa kwa sawa hapa. Sio umeelewa? Kwa hiyo ile ndo kanaona narudi chuo hostel kichwa kinaniuma. Ubwege kafanya fanyaje?
Hela kweli bwege huyo.
Yaani ndo njia nzima na dela najiuliza. Yaani Instagram tu kujiita dalali. Nikaanza nilikuwa na mwanamke kangu anaitwa Neema. Akaanza kujiita dalali. Dalali Scoba, oh, jina langu lenyewe alijiliji Scoba hili. Si ndo Scoba yenyewe historia yake yenyewe ile.
Haliuziki.
Kwamba mwenyewe kwa mtu mbaya.
Nikaona haiji. Jina langu la Nida Ray. Dalali Ray naona aliji. Mimi ni mtu ambaye napenda testi za majina za kujiita kwenye majina ya biashara. Nikaskuti skuti Instagram zamani unaweza kuchange majina hata mara 100.
Yeah, unabadilisha.
Ila sasa hivi kuchange mara 2 unazuiliwa.
Yeah.
Nikachange nikaja kwenye hadi kwenye DalaliMwanamke. Ilifika kwa Roho Mtakatifu.
Wow.
Yani nikamwambia sijui nini ilifika, nikasema nikaacha, nikaposti vikapu vya huyu mwanamke wangu. Jamani vikapu no proper caption kama sasa hivi.
Vya neema.
Vikapu nikaacha tu. Sasa ile jina la DalaliMwanamke na picha nikaweka picha ya kale kademu kangu kale.
Cha neema.
Kile kineema. Nimekaa hivi usiku naamka kwa kuandika nika chabu, maana mimi nipo real. Chabu yangu nilikuwa naanda buti yangu ndefu nilikuwa na mitihani. Saa 8 hivi nimeamka kuandika buti yangu, ngoja niwashe kitekino changu kipindi hicho kifantomu. Kuwasha nakuta followers 2000. Wanangu we, nimefungua hii nakuta followers mtu kutoka wapi?
Kisa DalaliMwanamke.
Wakaniambia jina hilo. Watu wanajua DalaliMwanamke, watu hawajazoea dalali kuwa mwanamke. Kwa hiyo watu wanaona wewe wanakuamini, huyu dada atakuwa mwenyewe. Kwa hiyo na DM nakuta da Bana ni wewe dalali mwanamke, mke wangu akifuata nyayo zako unafanya kazi za kiume, wewe ni mwanamke wife material, DM hizo. Nikajua okay. Kwa nikajiswitch. Na kuchekeshe, nikajiswitch na mimi nikawa kama mwanamke. Napojibu sawa dia.
Ala, unapojibu sawa.
Anajibu sawa sawa dia, DM najibu. Vizuri sasa hivi sijibu nyingi, lakini sasa najibu sawa dia ili nini nini. Na maliza mtihani, wana wakaniambia hivi, sasa inabidi Skoba uwe dalali. Tembea daa nzima kwa mguu, tafuta madalali ambao wana smartphone, wao wanakutumia kazi.
Usitafute kazi.
Wajitambulishe. Sasa ikanipa shida mtaani, mimi dalali mwanamke kati na mimi naita dalali mwanamke kwenye vijio vya madalali kuchukua namba.
Hapo kidume watu wanaona
Watu wanielewi bwana, huyu vipi huyu? Huyu vipi mwenzetu? Umeona, lakini nilipata shida sana.
Mbona sio
Hata Diamond mwenyewe mpaka ananitangaza mara ya kwanza, alikuwa anajua kama mimi mwanaume. Kuja mwanaume tunakutana kwenye kiwanja kule.
Hajakimbia.
Na nimembeba Diamond anapiga simu, ananipigia simu, maana tunachati WhatsApp tu. Siku ananipigia simu nampa Neema aongee naye. Sasa ili ajue mwanamke bado.
Aya.
Nakutana naye sasa kule site ibidi niende mwenyewe sasa.
Hajakimbia?
Hajakimbia dawa. Kuna kineno aliniwasha kidogo. Tulipokutana alinichangamsha na kineno fulani. Akaniambia lakini sioni shida. Lakini da jamaa una akili sana eh.
Haina shida.
Sana.
Akaniambia da bwana mimi mwenyewe nilikuwa nishaingia kingi najua mwanamke. Lakini as long as mambo amenyoka, mimi sioni shida kwa sababu wanataka wao ni huduma mboni.
Proper.
Ningekuwa labda kwa hiyo nawawakilisha vizuri kina Adela. Na kina Mama Samia.
Mimi mwenyewe.
Sababu wanawake watu wanawaamini sana.
Wanawake wanaaminika.
Mimi mwenyewe nilimwamini kwa sababu hiyo.
Wanaaminika sana. Sababu hiyo. Na mtu katika madalali anaona dalali si Abu, si nini Kimara, si Bunju, si nini, anaona dalali mwanamke anaona ngoja niende kwa huyu.
Mbezi, Goba, Tegeta.
Kwa langu nakuwa unique zaidi.
Ndio.
Yeah.
Anadumbukia kwangu. Ukiingia kwangu umeisha.
Kuna wakati mimi na katika
Target za kibiashara hizo.
Umeisha. Kwa mambo ya branding tu,
kwa marafiki zangu.
Yes.
kama ambavyo mtu ajiita sijui Twiga Cement, Nyati Cement, lakini anafanya kazi sio Twiga, ni watu.
Ni watu of course, tembo nani wapo.
Kwa hiyo tulikaa akaangalia hivyo. Kwa hiyo ipo hivyo Dadela.
Simba.
So far dalali, tunakushukuru sana na tukutakie kila laheri.
Asante sana.
Kama unahitaji kiwanja, namba ni 0718
Ndio. 0718 93
93 64
93 64
64
16.
16. Wewe tuma tu
16.
Yes, tumeambiwa bado 50 vimebaki.
message.
Unaomba mradi pia kupitia WhatsApp unaupata.
Ni WhatsApp jamani, wasiombe kwenye message ya kawaida.
Yes.
Watu wanaomba eti mtu atuma message ya kawaida kwenye namba hiyo.
Naomba mradi.
Naomba ramani ya mradi. Tuma kwa message kwenye WhatsApp.
Unamtumiaje? Na
Exactly, yeah.
Andika naomba ramani ya Kigamboni Kimbiji, utatumiwa.
Na tunasema pale kuna huduma zote. Mimi maji sijafika.
Kila kitu. Mimi na wewe ulipo wewe pale tunavuta tu, tunaweka T zile.
Maji. Yeah, okay.
tayari biashara inakuwa imeisha.
Then huku kuna kitu nitakwambia.
Thank you dalali, karibu sana kwenye mgahawa.
Asante sana.
Tutaendelea kuwasiliana kwa sababu tayari ni majirani na tumepanga kwenda kuweka fence kule, kila mtu aweke eneo lake vizuri.
Yeah. Okay.
Tutaungana pia, tutapanga na tutaenda kwa pamoja.
Of course mimi nitapeleka miti.
Yes, naambia kuna taarifa. Choki, tupe ujumbe. Imeshindikana? Haya, asante sana. Tuko muda tumeisha of course.
Muda umeisha.
Sport court inafuata hivi sasa.
Kile nilikupa ni kinini?
Ndio hicho Choki imeshindikana.
Aha, hatuwezi kukisema.
Yes. Yes, mahakama kama unaweza kusema pia unaweza kusema.
Hapana, sijasoma. Haya, sawa. Haya. Tuondoke wakati
Yes, asante kwa kutufuatilia kupitia Instagram yetu Wasafi FM, pia YouTube channel yetu ya Wasafi Media.
Yeah.
Tafadhali kwa chochote kile kuhusiana na kiwanja unaweza ukawasiliana na Mbaba.
Ila Adela Ijumaa hii pia tupo cheka tu jamani, Ijumaa hii.
Yes, twende tukatu na dalali si upo?
Eh bwana.
Dalali yupo.
Bana, hapo nimesahau kuambia tiketi za Cheka Tu zinapatikana Makumbusho kwa Dalali Mwanamke pale.
Tupo Mlimani City. Zinapatikana kwa dalali.
Ukifika tu pale tu ulizia Dalali Mwanamke, tiketi zinapatikana
Pale pale kwako pia.
Kwa shilingi ngapi?
15,000 za kawaida, VIP 30,000. Kwa hiyo
30,000.
Ni Ijumaa hii.
msiache kufika. Yeah.
Tukacheke, tufurahi, tumalize mwezi tukiwa tunatabasamu. Kule we Simba Yanga.
Na
Adela.
mimi nasubiri bato la Eliudi pamoja na mwenzake wa Mbeya, Joli Master na mshindi wetu.
We Man U. We
Adela.
yes.
Kuna watu wamekaa wamefanya makubaliano.
Kwamba
Wamekubaliana kwamba ukiwa mfupi alafu ukawa smart unavaa vizuri. Nadhani sasa hiyo ndo ni short and clear.
Ya nini?
Yaani mtu ni mfupi ila anavaa smart, kwa anaitwa short and clear.
Ndio hiyo short and clear. Unamsema mkule au wewe au dalali?
Nilikuwa sijamuelewa ujue.
Huwezi kumuelewa Seki. Bye bye, kesho pia.